Wa wilaya Daktari Rashid Chuachua.
Ndiyo.
Kwanza mimi nianze kukupongeza kutokana na mgeni Mheshimiwa Waziri Mkuu Daktari Mwigulu Nchemba wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo ulikuwa na ugeni mkubwa na bila shaka uliutendea haki. Nakushukuru sana kwa sisi wananchi wa mkoa wa Kigoma. Labda tunakuja kwamba Mheshimiwa, lengo la ziara ya Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ni kuja kwenye kongamano la ufunguzi wa kongamano la wafanyabiashara na wawekezaji. Je, wewe kama mwenyeji katika wilaya yako hii ambayo ndio wilaya inabeba dhima ya wafanyabiashara wanaotoka katika hizi nchi mbili tatu, unaona kuna mafanikio gani ambayo yanapatikana kutokana na mikutano hii inayofanyika hapa hususan ya kimataifa juu ya uwekezaji?
Asante sana. Kwanza nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kigoma ambaye kimsingi yeye ndiye aliyeunda lile kongamano kwa maana ya mwenyeji, na Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa mgeni wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
No.
Hizi ni pongezi za dhati kwake, lakini nipongeze wizara zenye dhamana ya viwanda na uwekezaji ambazo kwa jumla ndio walikuwa wageni, wenyeji, walikuwa ndio wenyeji wa kongamano hili kubwa la kufungua fursa za kiuwekezaji, to unlock business opportunities kwenye ukanda wa Ziwa Tanganyika. Kwa hivyo kongamano hili liliangazia fursa kwenye nyanja tofauti tofauti, kwenye sekta ya usafiri na usafirishaji kupitia Ziwa Tanganyika, lakini kupitia usafiri wa nchi kavu,
No.
kwa sababu juhudi kubwa zimekushafanywa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya kusukuma ufunguzi wa uchumi kwenye ukanda huu wa magharibi, ambapo Kigoma kinakuwa kama kitovu cha uchumi wenyewe. Kwa upande wa miundombinu kama nilivyosema ya Ziwa Tanganyika, kwa maana miundombinu usafiri na usafirishaji na maboresho makubwa yanayofanywa kwenye bandari na kwa upande wa barabara.
Yes.
Kwa hivyo kongamano lile lilihusisha wafanyabiashara, viongozi wa serikali kutoka nchi ya Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Tanzania, kama sehemu ya kujenga mjadala na kujionea serikali ya awamu ya sita imefanya nini kwa ajili ya kuimarisha sekta ya usafiri na usafirishaji, uwekezaji kwenye viwanda na uwekezaji kwenye usafiri na usafirishaji.
No.
Kwa hiyo haya yalifungua fursa kwa wadau ambao wapo kwenye mnyororo huo kujadili, kuuliza, kuhoji ni kwa namna gani wanaweza wakazitumia fursa zilizopo ili kuendelea kujiimarisha kiuchumi na kufungua mipaka na kuondoa vikwazo ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinaweza kuonekana kama vinakwaza smooth operations za business activities kwenye ukanda wetu.
No. Yes.
Kwa hiyo kongamano hili lilikuwa na tija kubwa, na Mheshimiwa Waziri Mkuu alieleza bayana dhamira ya serikali ya awamu ya sita ya kuondoa vikwazo vya kibiashara, lakini uwekezaji mkubwa unaofanywa kwenye bandari, na washiriki walipata fursa ya kufika kwenye bandari iliyopo Ziwa Tanganyika na kujionea gati la meli ya mizigo linalojengwa, gati la meli ya abiria, ujenzi wa MV Liemba ambao kwa sasa umekwenda asilimia zaidi ya 65, ambapo serikali imeweka pale shilingi bilioni 32 kwa ajili ya ukarabati mkubwa wa meli ile. Lakini wamejionea pia meli ya MT Sangara ambayo inafanya usafirishaji wa mafuta. Kwa hivyo wamejionea uwekezaji mkubwa unaofanywa kwenye bandari na mitambo ya kisasa ya kupakia na kushusha mizigo. Lakini walipata fursa ya kwenda kwenye eneo kubwa kabisa ambalo limetengwa kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda kwenye wilaya yetu ya Kigoma, na kule wamepata fursa ya kutembelea moja kati ya viwanda vilivyopo kule na kujionea fursa ya ununuzi na uuzaji wa simenti, lakini kujionea eneo ambalo wao wanakaribishwa kama wawekezaji kwenye wilaya yetu ya Kigoma.
No.
Kwa hivyo, kwa kifupi, kongamano lile la wafanyabiashara limefungua fursa za kibiashara kwa kupanua mawazo ya wawekezaji kutoka katika nchi mbalimbali kwa kuona namna ambavyo Tanzania tumejipanga kwenye swala hili.
No. Kuna hili swala ambalo umetoka kulizungumzia la MT Sangara na MV Liemba ambapo imekuwa kama gumzo kwa wananchi na sehemu ya uzalishaji kipato hususan katika hizi nchi zetu ambazo ni Burundi na Tanzania. Sasa imekuwa kwenye asilimia ngapi? Kwa sababu watu wanadai MV Liemba kwamba imekuwa karibu na kwenye mkutano huu, ama kwa sasa imefikia kwenye hatua gani, ili wananchi waweze kufahamu kwamba kinachoelezewa ni
Kwa sasa katika Ziwa Tanganyika hakuna meli kubwa zaidi ya MV Liemba, meli ambayo ina uwezo wa kubeba abiria 600 kwa mara moja na tani 200 za mizigo. Kwa hiyo ni meli kubwa, lakini ni meli ambayo inategemewa sana baada ya kukamilika kuendelea sasa kufungua fursa zaidi za kibiashara, kwa sababu wananchi na wafanyabiashara mbalimbali sasa watakuwa na fursa ya kwenda Zambia, kwenda Kongo, kwenda Burundi kwa kutumia meli ya MV Liemba. Na meli hii itafungua pia mahusiano ya kibiashara kati ya wafanyabiashara wa Tanzania, Kongo, Zambia, Burundi. Kwa hivyo kwa sasa meli kama nilivyosema iko asilimia 65, na bahati nzuri vifaa vyote vinavyohusiana na ukamilifu wa meli vimeshafika bandarini na vinafungwa. Matarajio tarehe 24 Julai meli ianze kufanya kazi. Kwa hiyo ipo kwenye hatua za mwisho kabisa. Injini zimefika, propela zake zimefika na gearbox zimefika, pamoja na mitambo mingine kwa ajili ya uendeshaji wa meli.
hivi karibuni. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hizi nchi jirani zilikuwa zinapitisha mizigo kwa maana ya simenti kutoka Kongo, na leo mmekuwa na kiwanda cha simenti. Je, unaona fursa imefungukaje?
Kwanza unafahamu kabla ya kujengwa kwa kiwanda cha simenti, simenti ilikuwa inauzwa 26,000 hapa Kigoma. Sasa hivi maximum price ni shilingi 21,000. Kwa hivyo kujengwa kwa kiwanda kumesaidia kwa namna moja ama nyingine kushuka kwa bei ya simenti na kuleta unafuu kwa wanakigoma na wananchi takriban wote wanaoishi kwenye ukanda wa magharibi, kwa sababu simenti hii inakwenda Tabora, Katavi, inabaki Kigoma, lakini kanda ya Ziwa pia inafika. Kumbuka kanda ya Ziwa pamoja na maeneo mengine walikuwa wananunua simenti kutoka Dar es Salaam, na wengine walikuwa wanaleta simenti kutoka Mtwara, Dangote na kadhalika.
Sahihi.
Kwa hivyo kuanzishwa kwa kiwanda cha simenti kumefungua fursa kwa wafanyabiashara kupata mzigo kwa urahisi Na kwa gharama nafuu ukilinganisha na pale awali. Kwa hivyo kiwanda hiki kimeongeza mzunguko wa kiuchumi kwenye eneo letu. Lakini wewe mwenyewe
Wilaya yako hivi sasa ndio wilaya ambayo tunasema ndio kitovu sasa cha kibiashara, ambapo ipo bandari na ipo uwanja wa ndege, na zote hizi ni sehemu ambazo zinazofanya wawekezaji kuingia.
ndio
Je, swala hili la uwanja wa ndege limefikia kwenye hatua gani, ambapo mkutano uliofanyika hivi karibuni pia wengi walifikiria kwamba huenda swala la uwanja wa ndege litapewa kipaumbele katika swala la uingizaji wa wawekezaji na
Kama nilivyosema, Kigoma inafunguka na tukumbuke tu kwamba asilimia kubwa hata ya waliokuja kwenye mkutano ule walikuja kwa ndege pia, na uwanja wa ndege unafanyiwa marekebisho makubwa sana.
no.
Sasa hivi ukiangalia ni zaidi ya 80%. Ukifika pale uwanjani, paa la kisasa kabisa ndilo linalowekwa kwenye ule uwanja, kwa maana ya kwamba upo kwenye hatua za mwisho za ukamilishaji. Kwa hivyo sekta ya usafiri wa anga, sekta ya usafiri wa barabara, na unafahamu tayari barabara ya kutoka Tabora mpaka Kigoma imekwisha kamilika kwa kiwango cha lami na inafanya kazi, imeshafunguliwa. Sekta ya usafiri wa kwenye maji nayo imeangaziwa, lakini sekta ya mwisho ni ya usafiri wa njia ya reli, ambayo unafahamu kwamba sasa hivi reli inafanya kazi, lakini sio kwa kiwango ambacho serikali inataka kukiboresha. Serikali inataka kuboresha zaidi kwa kujenga reli ya kisasa. Kwa hivyo ufanisi wa sekta ya reli utaongezeka zaidi baada ya kukamilika kwa reli ya kisasa, ambapo kipande cha Kaliua Uvinza, Uvinza kuelekea Msongati, Uvinza kuja Kigoma, upembuzi yakinifu umeshafanyika tayari, wananchi wamekwisha ingia katika mpango wa kulipwa fidia ili kazi ianze.
So, no. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna swala la bwawa Katubuka ambapo lipo pale na limekaribia na uwanja wa ndege ambapo ndio uwanja mama tunasema, na wawekezaji wanatua pale. Hili likoje katika picha halisi?
Ukweli uwanja wa ndege upo kwenye kata ya Katubuka.
No.
Sehemu upo kata ya Katubuka kidogo, lakini machinjioni na zile kata nyingine ambazo zimeshafanyiwa uhakika kwa ajili ya kuwa sehemu ya uwanja wa ndege.
Yes.
Na ni kweli kwamba wananchi wa Katubuka wamekuwa wakihangaika kwa muda mrefu kuhusiana na kuwepo kwa bwawa linalojaa maji, na pia upo ukweli uliodhahiri kwamba serikali imeweka fedha zaidi ya bilioni 6 kwa kujenga mtaro wa kutokea uwanja wa ndege na eneo la Katubuka kupita pembezoni mwa uwanja wa ndege kuelekea kwenye ziwa Tanganyika, na ambapo utakuwa unayatoa hayo maji na kuyapeleka ziwani. Kwa hiyo mtaro huo umekwishaanza kujengwa, nafikiri mwenyewe ni shahidi, na hatutarajii kwamba kuwe na madhara yoyote kwenye uwanja wa ndege kwa juhudi hizi zinazofanywa na serikali za kuyaondoa hayo maji kutoka kwenye maeneo ambayo yanazunguka makazi na kuyarudisha kwenye ziwa Tanganyika.
No.
Kwa hivyo serikali inafanya jambo hili kwa userious mkubwa, kwa umakini mkubwa, ili kuhakikisha kwamba wananchi wa Katubuka hawapati changamoto za kuingiliwa na maji yale ambayo yalikuwa yanajaa kwenye lile bwawa miaka mingi.
Sahihi. Kuna swala la bandari ya Ujiji pia ambapo ni moja kati ya bandari ambazo zitakazoingiza wawekezaji, kwa sababu tunafahamu miaka ya nyuma ilikuwa ni bandari inafanya kazi na baadaye ilijengwa. Sijajua mwendelezo wake ukoje mpaka hivi sasa.
Bandari hii inafanya kazi, na ukienda pale utakuta watu wa mamlaka ya bandari wako kazini, wamekaa pale karibu na Livingstone, kwenye makumbusho ya Livingstone.
No.
Kwa hiyo bandari inafanya kazi. Ukweli ni kwamba athari kubwa zimepatikana kwenye maeneo ya bandari zetu kutokana na kuongezeka kwa ziwa Tanganyika. Ujazo wake ukweli uko pale pale, na serikali itaendelea kuchukua jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba miundombinu hii ya bandari inaendelea kubaki salama na ile iliyoharibika itajengwa upya ili kuhakikisha kwamba miundombinu iliyojengwa sasa inazingatia pia kina cha ongezeko la ziwa Tanganyika ili kuidhibiti miundombinu hiyo isije kuharibiwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna swala la barabara za hapa katikati.
Mheshimiwa mbunge anakuwa akiliongelea sana bungeni, na wewe ndiye msemaji mkuu wa serikali katika wilaya ambapo nasema ni wilaya mama kwa sababu miradi ya kimkakati iko hapa.
Ndio, ndio. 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 Ndio.
Na lenyewe ikoje hili wananchi wafahamu kinachoendelea?
Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge
Naam.
Baba Levo Clayton Revocatus Chipando Kibarabara kama anavyojiita yeye mwenyewe.
Naam. Sahihi, ndivyo wanavyojiita. Sahihi.
Anafanya kazi kubwa Kibarabara, anafanya kazi kubwa ya kusema. Unajua yeye kama mbunge kazi yake ya kwanza ni kusema changamoto, na eneo hilo la kusema changamoto analitendea haki sana. Kwa hiyo tunampongeza sana. Lakini jambo la pili ambalo naweza nikalisema, serikali inayo mipango. Msukumo wa mbunge unahitajika, lakini serikali inayo mipango ya ujenzi wa barabara za manispaa ya Kigoma Ujiji. Mipango ipo na inaendelea, na kama mnavyofahamu hata kwa bajeti ya mwaka huu Mheshimiwa Rais ameongeza sana bajeti ya barabara ili kukidhi matakwa ya wananchi wa kibarabara, kukidhi matakwa ya wananchi wa Baba Levo. Kwa hivyo tunaendelea pia kumpongeza Mheshimiwa Rais katika eneo hilo la kuona kwamba eneo la barabara linapaswa kupewa mkazo. Kwa hivyo zitajengwa. Uharibifu wa barabara uliopo kutokana na hali ya mvua ni uharibifu ambao tunatarajia uwe unatokea, kwa sababu baadhi ya barabara hazina lami. Ni barabara ya lami tu ndio yenye uwezo wa kuhimili mitikisiko ya hali ya hewa, lakini kwa barabara zetu ambazo zipo kwenye maporomoko pia, mvua ikinyesha tutegemee uharibifu. Lakini serikali inalifahamu, imefanya tathmini na itachukua hatua kuhakikisha kwamba barabara hizo zinarudi katika hali yake ya awali ili ziweze kupitika.
Wito wako ni upi kwa Watanzania ambapo masikio yao yako Kigoma kutokana na kile kilichoongelewa kwamba imekuwa ni lango la kibiashara hivi sasa?
Ndio. Cha kwanza niwaambie Watanzania waishio Kigoma. Kigoma ni mahali pazuri kwa ajili ya uwekezaji, ni mahali pazuri kwa ajili ya biashara. Ni eneo ambalo lina mwingiliano mkubwa wa raia wa kigeni kutoka Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Zambia, wanakuja hapa kibiashara. Kwa hiyo ni eneo ambalo lina fursa za kutosha, lakini limetengwa eneo kubwa sana la uwekezaji, kubwa, halijatumika hata robo ya eneo hilo, kwa sababu tumetenga eneo kubwa kwa ajili ya uwekezaji wa taasisi mbalimbali, sekta mbalimbali zinaweza kuja kuwekeza, viwanda na kadhalika. Kwa hivyo waje kuwekeza. Kigoma ni eneo ambalo lina vivutio vya utalii. Tunayo mbuga ya wanyama, hifadhi ya Mahale, tunayo hifadhi ya taifa ya Gombe. Hifadhi ya taifa ya Gombe iko hapa hapa Kigoma, na kule kuna sokwe maalum ambao ni kivutio kikubwa sana cha utalii. Kwa hivyo ni eneo ambalo wanaweza kuwekeza biashara zinazoendana na sekta ya utalii kama vile usafiri na usafirishaji wa watalii kwa ziwa Tanganyika na nchi kavu, lakini ujenzi wa mahoteli ya kisasa kwa ajili ya kuwakaribisha watalii pamoja na vivutio vingine. Kwa hiyo Kigoma ni eneo ambalo lina fursa nyingi sana. Tunayo fursa ya uzalishaji wa mafuta ya mawese ambayo yanatokana na zao la chikichi, na tuna michikichi mingi, lakini mpaka sasa hakuna kiwanda hata kimoja kinachosafisha mafuta ya mawese. Kuna kiwanda kimoja kipya kinajengwa, lakini sitegemei kama wanajenga kwa muundombinu wa kwenda kwenye refinery stage ya usafishaji wa mafuta. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba tunahitaji wawekezaji kwenye sekta hiyo.
Tunahitaji kukaribisha utafiti kwa ajili ya mbegu bora ya chikichi ili chikichi iwe ni zao lenye tija katika kuinua uchumi wa wananchi wa Kigoma. Katika baadhi ya maeneo Kigoma, muhogo unastawi sana na muhogo una soko kubwa sana nje ya nchi, lakini bado mkazo haujawekwa katika eneo hilo, na hivyo tunawakaribisha wawekezaji wa kilimo cha muhogo katika baadhi ya maeneo ili tuweze kupata tija zaidi kwenye mnyororo wa thamani wa zao la muhogo. Kwa hivyo Kigoma kuna fursa nyingi. Kigoma kuna fursa ya uwekezaji wa sekta ya elimu. Tuna shule chache za binafsi na tunahitaji uwekezaji mkubwa katika eneo hilo kwenye sekta ya elimu, kwenye upande wa shule za msingi, sekondari hadi vyuo na vyuo vikuu. Tunahitaji branchi za vyuo vikuu mbalimbali vije hapa Kigoma. Tayari tuna chuo kikuu cha Muhimbili kinajenga kampasi yake kule kwenye eneo la uwekezaji, lakini tunahitaji vyuo vingine ili kuweza kufungua fursa.
Kagera.
Tufahamu tu kwamba kwa kuwa tumewazidi sana wenzetu pengine kwenye sekta ya elimu, wakifungua vyuo hapa tutapata wanafunzi wengi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na nchi ya Burundi, watakuja kusoma. So tuko mpakani. Kwa hiyo tunakaribisha wawekezaji kwenye hizo sekta zote ambazo nimezitaja.
Sawa, tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana.
Shukrani sana.